Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Kwa hiyo msituzuie vinywa tusiseme, wala msitutangazie kwamba rais amesema kanisa lifunguliwe. Alilifungia kwa nini? Atueleze sababu alizokuwa amefunga hilo kanisa. Sababu zilikuwa ni zipi? Hana sababu. Kwa hiyo hatuwezi kuchekelea kwamba oh, kanisa la Gwajima limefunguliwa. Limefunguliwa na nani? Ni nani aliyelifungua? Tukisema oh, vurugu baada ya uchaguzi. Uchaguzi huo kwani rais alishindana na nani? Alishindana na nani wakati watu walikuwa wameshawekwa ndani, mara wamezuiwa, mara hivi? Yaani unaona uonevu mpaka unasikia hasira. Yaani uonevu juu ya vyama vya siasa hivyo vikubwa. Hata bungeni tulikuwa tunaona kabisa wapinzani wakichangia, na kuambia huyo spika atakuja juu, ataweka kanuni hapo, lakini CCM ikichangia hamna. Huo ni uonevu, sio kwamba wananchi hatuoni, tunaona, tunaona na tunaufahamu. Wala msifikiri kwamba mtatugiribu akili kisa eti mmefungua kanisa, sijui mmefanya nini. Mmefungua kanisa wakati mmeiba vitu chungu zima. Aliyeiba nani wakati kanisa ilikuwa chini ya polisi? Nani kaiba vile vitu? Pesa zote zimeibwa. Sasa mpaka tunafika mahali tunajiuliza, hivyo polisi, kazi ya polisi ni kumlinda rais au ni kulinda raia na mali zao? Yaani tumefika mahali kwamba hatuna mtetezi. Ukienda kwenye JWTZ, jeshi la wananchi, lakini linaonekana kwamba ni jeshi la rais. Na ndio maana hata alipo hapa aliapia huko jeshini, manake hao ndio labda waliompigia kura hao. Na ndio wanajeshi wake wako kumlinda yeye tu. Wananchi dakika zote, wananchi ni wakosaji. Kila dakika wananchi ndio wakosaji. Rais hakosei, anakosea sana tu, mnashindwa kumwambia tu ukweli. Lakini rais angeujua ukweli kwamba anafanya makosa. Haya, sisi yetu macho tumesema kwamba wapeni, tupeni wananchi haki. Wanaotaka kuandamana wapeni haki za kuandamana, walindeni waandamane. Maandamano kama ni ya haki, ni maandamano yao, ndio malalamiko yao. Walindeni waandamane kwa amani, sio mwazuie. Mnawazuia kusema tu, mnawazuia kupeleka malalamiko yao. Hicho ndicho mnachokifanya. Amen.
Amezungumza rasilimali tulizonazo na ni kweli. Lakini mbona Tanzania hatufanani na rasilimali hizo? Mbona hatufanani nazo? Kama kweli tunazo rasilimali hizo anazosema, na mimi naamini zipo. Unayozungumza uranium, Liganga, madini ya chuma kabisa. Yaani ni ufahari wa hali ya juu. Mbona hatufanani nazo? Yaani tukiangalia Watanzania maisha yetu na hizo rasilimali, mbona tuendani? Mimi nilichokigundua ni kimoja, ni ubinafsi. Ubinafsi. Ubinafsi wa viongozi tulionao. Hivi viongozi tulionao leo wanaweza kufanana na Nyerere hata kwa sekunde? Vijana, kitendo cha kuwaziba vijana, na kutolea mfano. Hapa naweza nikaa na bomba la kusukuma, vijijini humo tuna mabomba kama yale. Hapo unasukuma maji, pale kuna koki ya kutoa maji. Unaposukuma pale umefunga. Umefunga pale koki, lakini hapo unasukuma. Unategemea nini hapa njiani? Si maana yake itapasuka. Ndicho kilichotokea tarehe 29. Kwa sababu umeziba watu wasiseme, watu wasiwe huru. Haya, angalia, mtu anampenda mtu wake amchague, unamkata jina kule. Chama fulani anakipenda, unakikata kule. Sasa unategemea huyu kijana afanye nini? Kimbilio lake liwe wapi? Haya ni maisha yetu wote, tupunguze ubinafsi.
Kero zipo nyingi, lakini kero ya Watanzania na vijana wengi ambao tunaambiwa ni zaidi ya asilimia 60 ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunahitaji tupate katiba mpya. Tujiulize, tangu tarehe 24 ya mwaka 1977 mpaka tarehe ya leo ya mwaka 2025, takriban miaka mingapi? Kwa uthibitisho, vijana tunahitaji haki ya kikatiba. Tumeona mambo yaliyotokea Oktoba 29. Taifa kama vijana tumeumia sana. Tumesimama hapa kama Watanzania. Yawezekana wengi wanashindwa kutoa maoni kulingana pia kuna changamoto zinazojitokeza, tunakuwa shindwa kuwa huru. Sasa hata haya maoni tunashindwa kuelewa ni yepi tutoe. Naweza nikatoa maoni lakini unahofia nitafika kesho. Ni ukweli usiopingika. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema katika moja ya nukuu, nikimnukuu, Katiba ni sawa na vazi la mwanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa darasa la kwanza shule ya msingi hushonewa vazi jipya, lakini anapofika darasa la saba vazi lile halimfai tena, ni kuichanachana na kumtengenezea uniform itakayomtosha na mazingira yake ya wakati ule. Mwaka 77 teknoloji sidhani kama ilikuwepo. Sasa lazima tujue kwamba vijana kiu yao kubwa ni katiba. Isipokuwa hivyo, kuna haki za msingi haziendani na dunia ya sasa.
Amezungumza rasilimali tulizonazo.
Je, mwenzangu, umejifunza nini?